Tumepata. Pongezi kwa DAWASA kuboresha miundombinu na utendaji wa kazi. Mitambo ya kisasa, hakuna shaka,
Karibu mpenzi mtazamaji wetu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya DAWASA na Jamii. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia upanuzi wa huduma za maji mkoa kazi wa Tegeta.
kila kaya kupata.
Mkoa wa Tegeta ni moja ya mikoa kazi ya DAWASA iliyogawanywa ili kuboresha huduma za usambazaji wa maji. Mkoa huu unahudumia mitaa yote katika kata za Kunduchi, Mbweni, Wazo, Bunju na MABWEPANDE. Mtazamaji, ikumbukwe kwamba hivi sasa DAWASA ipo katika hatua ya ukamilishwaji wa miradi yake ya upanuzi wa mitandao yake ya maji ili kuweza kuongeza kiwango cha upatikanaji wa maji katika maeneo yaliyopo ndani ya eneo lake la huduma.
Mitambo ya
Kaimu mkurugenzi wa uendeshaji miradi ya DAWASA, Mhandisi Lydia Ndibalema, anaelezea zaidi.
Sisi ndio wasimamizi wakuu wa huu mradi wa Jane, ambao ni mradi mkubwa wa usambazaji maji katika eneo la Dar es Salaam ambao tumeshaukamilisha eneo kubwa tu. Tukisema tunaanzia na eneo la Salasala, wakazi wa Salasala wanakunywa maji, na sasa hivi tunaenda kufungua mradi wa Changanyikeni na Wazo na Boko Bunju, na upande wa 2D ambao tunasema eneo la Kiluvya mpaka Kibamba, tayari wananchi wananufaika sasa hivi na maji.
Moja ya maeneo yalikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji katika mkoa kazi huu wa Tegeta ni eneo la MABWEPANDE. Eneo hili lilikuwa linahudumiwa na jumuiya ya watumia maji wa MABWEPANDE, ikiwa ni hatua ya mpito kupitia mradi mdogo wa jamii iliyojengwa na DAWASA. Aidha, kutokana na ongezeko kubwa la wateja na mahitaji ya maji katika eneo hili, hivi sasa DAWASA imeweza kufanya maboresho kwa kujenga tanki kubwa lenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 6 ambalo limekamilika kwa 100% na wakazi wa MABWEPANDE wameanza kupata maji safi na salama kwa uhakika, tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
Kwanza kabisa napenda kuishukuru jumuiya ya watumia maji MABWEPANDE kwa kujitahidi kuhakikisha kwamba inawapatia wananchi wa kata MABWEPANDE huduma ya maji safi na salama. Awali kama jumuiya waliweka miundombinu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanawafikia wateja maeneo mbalimbali katika kata MABWEPANDE na eneo la Bunju B. Na wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba huduma inasogea kuunganisha wateja wengi, na wamekumbana na changamoto nyingi sana, lakini wamepambana na huduma imefika kwa wateja zaidi ya 1200. Na wakati DAWASA tunachukua mradi walitupa ushirikiano mkubwa sana kutuonyesha wale wateja ili kuwabadilishia zile mita na kuwasajili ili kuwapa utaratibu wa kiserikali wa mamlaka sasa namna ya kulipa zile bili za maji na kutumia huduma zote za serikali. Walikumbana na changamoto nyingi sana hasa katika miundombinu hii ya maji, kwamba waliweka bomba hasa nyingi za inchi 1.5 na inchi 2 na wakazi wako maeneo mbalimbali. Sasa mtandao ni mkubwa sana, lakini kiwango cha maji pia kilikuwa ni changamoto kidogo. Sasa tumepokea mradi, tumeshirikiana kuhakikisha kwamba huduma inaboreshwa. Tumeboresha kwa aina mbalimbali, tumeunganisha yale matoleo, tumeboresha vizuri, tumeweka size kubwa za fittings kuhakikisha kwamba maji yanakwenda kwa wingi, na tumefanikiwa kwa 80%, na tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaboresha kumalizia 20% ili wakazi wote ambao walikuwa wanapata maji ya mgao waweze kupata maji mengi na ya kutosha kwa wakati mfupi.
Katika mradi wetu huu hapa wa MABWEPANDE ni mradi ambao ulikuwa unaendeshwa na jumuiya ya kamati ya maji ya MABWEPANDE, lakini tumeuchukua sisi kama DAWASA katika kuboresha huduma zetu kwa wananchi wetu. Na tulivyouchukua tumewasajili wateja ambao walikuwa kwenye huo mradi, tumewasajili tukaunganishia mita zetu ambazo watakuwa wanalipa kwa gharama za DAWASA, tofauti na walivyokuwa kwenye mradi walikuwa wanalipa kwa gharama za mradi.
Je, ni utaratibu gani ambao mwananchi anapaswa aufuate ili aweze kuunganishiwa maji?
Tunaendelea na mpango wa kuunganisha wateja wapya, hatujakwama, ni zoezi endelevu. Tutawaunganisha na tunawaambia wateja wafike ofisini, vifaa vipo, mita zipo za kutosha. Tutawaunganisha kwa mkopo Kwa maana kwamba tutakubaliana nao aidha mkopo wa miezi 6 au mkopo wa mwaka mmoja. Na wakati tunawafanyia connection kwa mkopo, gharama zote zinakuwa za serikali, gharama za awali. Kwa hiyo wateja tutafanya kuchimba, tutachimba wenyewe serikali, vifaa tunagharamikia sisi. Kwa hiyo yale makubaliano ya zile gharama zote mteja atazilipa baada ya kupata huduma kidogo kidogo ndani ya miezi 6, baada ya kukubaliana sasa kwamba analipa miezi 6 au mwaka mmoja. Kwa hiyo hakutakuwa kuna gharama zozote za awali. Kwa hiyo hili ni swala ambalo tunalihimiza na tutazidi kutoa elimu kwa wananchi kupitia vyombo vyetu vya habari. Na nyinyi ndugu wenzetu mtazidi kutusaidia kupeleka hili ili wananchi wafahamu swala la mkopo hakuna gharama za awali wala hagharamikiwi uchimbaji, atazilipa baadaye kidogo.
Katika zoezi zima la kuunganisha wateja, tunaunganisha bure tu, tunaunganishia mita. Cha muhimu analeta zile vielelezo vyake anavyotakiwa kuwa navyo, kisha tunamuunganishia. Hamna gharama yoyote ambayo mteja anaipata. Baada ya hapo analazimika kulipa lile, kama alikuwa na deni wakati wa mradi tunalichukua, linakaa kwenye akaunti yake, analazimika kulilipa na atakuwa analipia maji kwa utaratibu za DAWASA. Na tumesha kuunganishia wateja wengi zaidi ya 1000 tumeshawaunganishia na bado tunaendelea kuunganishia. Na katika kuboresha huduma za maji katika maeneo ya Mabwepande, kwa sababu haya maji, huu mradi ulikuwa umewalenga watu wa eneo chache, lakini kwa sababu mradi mji umepanuka, kuna watu wengi sana sasa hivi hawana huduma. Kuna tenki kubwa limejengwa la Mabwepande ambalo litakuwa linatoa huduma za maji katika maeneo mengi tu ambayo hayakuwa covered na huu mradi. Na katika zoezi hilo tutaunganisha wateja wengi sana.
Mtazamaji, kutokana na upatikanaji wa maji safi na salama kwa sasa kupitia DAWASA, wananchi hawakusita kuonyesha furaha zao.
Mimi nashukuru kupata maji, kuleta mzee Magufuli hapa. Maji tunafulia, tunaoga, tunapikia. Bwana, siendi mbali kama mie mzee ndo kama hii siwezi. Kwa hiyo siwezi kubeba mbali. Kwa hiyo mzee Magufuli kaleta maji, tunashukuru. Kwanza tulipokuja tunachota mabwawani, visimani, tunachota tunakunywa. Alafu wale wenye gari tukapo tunanunua mpaka wakatuuzia gari yenye maji machafu, tukawa tumekinga, lakini kuona yana harufu kali kali tukawa tumeyamwaga. Baadaye sisi wenye magari tunakuja tunakunywa tayari. Hata mimi humu nilikuwa najaza wale kwenye magari. DAWASA, DAWASA, jamani DAWASA, tunashukuru sana. Ndio mara ya kwanza kupata maji hapa mazuri na safi, ndo tunakunywa hivyo, nafulia, naogea, hamna wasiwasi.
Sasa hivi tunawashukuru DAWASA kwa kutuletea maji. Tunapata maji kwa wakati na tunatumia maji masafi ya kutoka DAWASA. Bili ni ndogo tofauti na tulivyokuja, bili ilikuwa 2500 ya maji. Lakini sasa hivi tunashukuru DAWASA kutuwekea bili, kutupunguzia bili ya maji 1600. Tunawashukuru sana na Mungu awajalie waendelee moyo huo huo. Pale tunapopata matatizo ya bili kulipa, basi waje watufahamishe, watuelekeze vizuri ili tupate kwenda kulipa bili zetu. Wasitukatie, maana kuna wengine wageni sana, hatujui Boko wapi, hatujui ofisi ya DAWASA iko wapi. Kwa hiyo waje watufahamishe, watuelekeze ofisi kwa sehemu fulani, tukalipe bili zetu. Tunawashukuru DAWASA, tunashukuru serikali walituleta Mabwepande. Tuko vizuri.
Tunayo furaha sana kupokea mradi huu wa DAWASA kwa sababu kwa muda mrefu wakazi wa kitongoji hiki cha Malolo walikuwa wanapata shida na adha kubwa katika swala la maji. Watu walikuwa wakina mama walikuwa wanaenda kuchota maji katika kitengo cha kilimo pale Malolo. Sasa tunaingiliana katika shughuli. Pia shida ya maji ikitokea, watu wanafanya kuagiza katika magari, wanaweka kwake. Tulikuwa tunanunua dumu moja shilingi 1000. Kwa sasa hivi kwa sababu tumeshapata mradi wa DAWASA au wametusogezea karibu, kwa hiyo tunafurahi sana wazazi wetu na hata na sisi vijana na familia zetu kwa pamoja.
Jamani, tunashukuru sana kwa mradi huu wa maji. Naona mmetufikiria sana kwa sababu tulikuwa tunapata shida wa mama na tulikuwa tunahangaika sana kuhusu swala la maji. Tunaacha watoto wetu ndani, tunaenda kutafuta maji mbali, umbali mrefu. Bado utoke huko uje uangalie tena familia, uangalie mtoto, baba au baba. Kwa tunateseka sana.
Tunaenda umbali mrefu, tunatafuta maji, tunachoka. Lakini tunashukuru Mungu kwa huu mradi wa leo ambao mmetuletea maji, naona mmetufikiria mapema pia. Nawashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
Wakati wa utekelezaji wa mradi huu, wananchi waliweza kutoa ushirikiano mkubwa. Na hapa ni kaimu mkurugenzi wa uendeshaji wa miradi ya DAWASA akitoa shukrani zake kwa wananchi kwa ushirikiano wao.
Niseme tu kwamba yani mimi kwa mimi nafarijika sana kwa wakazi wenzangu wa Dar es Salaam, hasa maeneo ambayo yananufaika na hii miradi. Kwa kweli tumekuwa na heka heka nyingi, tumezuia barabara, tumechelewa kidogo, mara watu wana kiu, lakini leo ninavyoona mafanikio watu wanayafaidi, namshukuru Mungu na tuendelee kuwa pamoja. Nashukuru sana.
Wito gani unatolewa kwa wananchi juu ya kulipia huduma za maji kufuatia utekelezaji wa miradi hii mipya ya maji?
Sasa hivi neema ya maji imeonekana, kazi ya matenki imekamilika. Tunaomba wananchi waje kuchukua fomu kwa ajili ya maunganisho mapya. Fomu hizo zitapatikana kwa maeneo ya Madale, Kisauke na Goba. Fomu hizo zitapatikana ofisi za DAWASA Tegeta.
Nashukuru sana wananchi, na pia tunaomba wananchi wa MABWEPANDE na wakata ya Bunju na maeneo yote ya Dar es Salaam na Kibaha na Bagamoyo, tunapokuta kuna matatizo yoyote, changamoto za mivujo, kuna shida yoyote ya maji, wafike katika mikoa yetu ya kihuduma, wafike watoe yale malalamiko, watoe yale maelezo, tutayachukua, tutayafanyia kazi. Tunapiga namba za simu zipo za call center, watoe taarifa, tutazifikia kwa wakati ili kuhakikisha kwamba hii huduma ya maji inawafikia wananchi na hatupotezi maji na inakuwa ni safi na salama kwa wananchi wote wote. Mwisho kabisa, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa sana ya kuhakikisha kwamba maji yanawafikia wananchi wote wa Dar es Salaam na nchi nzima. Tuko pamoja na tutahakikisha kwamba huduma hii inakuwa salama na inawafikia kila mwananchi.
Na mpaka kufikia hapa ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo cha DAWASA na Jamii. Usikose kutizama kipindi kijacho ambacho tutatembelea miradi mipya Kimara, Changanyikeni na Makongo Juu.
Huduma tumepata, pongezi kwa DAWASA kuboresha miundombinu na utendaji wa kazi.